Kibenge TV.
Karibu wapenzi watazamaji wa KTV za Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako kwa kila siku kama kawaida naitwa Amida Kabange. Leo nipo katika makaribisho ya mchungaji ambaye amefika hapa kwetu Uvira. Labda atakwenda kutuambia majina lake na atatuambia malengo yake, amekuja kufanya nini hapa kwetu. Nipo naye hapa kama mnavyoona. Jambo.
Jambo sana mtangazaji.
Kwanza ungetuambia majina yako.
Majina yangu ni Askofu Fredi Dunia Mzaliwa. Ninatoka jijini Bukavu na ninakuwa kiongozi mkubwa wa makanisa ambao wanaita makanisa ya La Couronne Royale International. Ninakuwa mwakilishi kwa Afrika na makanisa yale yanaongozwa na mchungaji Pasteur Robonir Kijuga Kahumyo.
Kabla tujaanza, labda ungetutafsiria maana ya hilo jina.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Ungetutafsiria ya hilo kanisa.
Jina hilo linasema Ministère de la Couronne Royale International ni kanisa ambalo linasema maana ya jina ile ni huduma ya ulimwenguni ambayo inasumulia juu ya taji ya siku ya mwisho. Ni kwamba siku ya mwisho wale walioshinda shida na ziki za dunia watapewa taji na Mungu. Ndiyo maana ya jina hiyo ambao wanaita La Couronne Royale International.
Asante sana. Tuambie kuhusiana na safari yako kwa kutoka Bukavu hadi hapa, ulikujaje, mikakati ya njiani?
Safari ilikuwa nzuri, nilitoka Bukavu town ilikuwa saa 1 na nimefika hapa Uvira saa hizi ya mchana 12, na safari ilikuwa nzuri, lakini basi unajua barabara zetu ni mbaya. Sasa midundo ni nyingi na gari haitembei kabisa kawaida, inatuma tumefika na tunakuwa na mchoko mkali, lakini najua Mungu atasaidia, tutakamata bafu na kisha.
Asante. Kwa upande wa watazamaji wetu ambao wanakutazama saizi, basi tungefanya ibada kidogo ili wajisikie wako sawa.
Ibada saa hizi?
Ya, ungeombe tu kadogo tu ili wajisikie wako sawa.
Ndiyo, asante sana mwandishi wa habari. Tunataka kuzungumzia watu, kuwaambia ya kuwa tutasumulia juu ya damu ya Yesu. Nikutaka kusema ya kuwa damu ya Yesu ina thamani kubwa, na wakati Yesu amefariki hapo msalabani, tukiangalia katika kitabu cha Luka sura yake ya 25 na mstari wake 23 tafadhali, na mstari wake wa 35, ukisoma hiyo 23 35 kushuka hapo, inaongea habari za msalaba. Ni kusema kuwa damu ya Yesu ilipomwangika hapo msalabani ilikuja kutusaidia na sisi wanadamu tupate kuokolewa. Na hapo kwenye msalaba ambapo Yesu alikuwa ametundikwa, na ngambo kuume kulikuwa mwizi mmoja na mwingine alikuwa kuume, mwingine kushoto. Na wale wezi ambao walikuwa pamoja na Yesu Kristo, mmoja alijitambua na kusema ya kuwa Bwana, wakati utakapoingia katika ufalme wako usinisahau na mimi upate kunikumbuka. Na huyo mwizi alineemika na akakumbukwa na Mungu. Na Yesu akamwambia, sababu umejuta na kujua makosa yako, leo hii utaingia pamoja nami peponi. Na mwizi alipata neema akaingia paradiso pamoja na Yesu Kristo.
Amena. Tuambie sasa, tuende kwenye mada yetu. Ujio wako hapa unakuja kwa sababu gani?
Sababu kamili ambayo imenileta ni kuja hapa. Kuna kanisa letu ambalo limeanza tayari hapa, na lile kanisa kama vile nimekuambia ni kanisa ya huduma ya taji la Mungu ulimwenguni, yani Ministère de la Couronne Royale International, ambalo nimekuwa kiongozi kwa Afrika, na hili kanisa limeanza hapa na muundaji mkubwa wa hii kanisa kama vile nimewaambia anaitwa kwa jina la Kiuga Robonire Kahumyo, ni mtoto wa hapa Uvira, na ndio maana tulisema inabidi injili ianzie iendelee. Imeshaanza mahali pengine, lakini pia inabidi ifike Yerusalemu, mahali ambapo pamezaliwa mtoto ambaye aliunda maono hii Robonire. Na nimekuja hapa ili nipate kushimika lile kanisa vizuri kirasmi, kwa sababu hapa karibuni kiongozi mkubwa Robonire atatoka hapo Amerika, atafika hapa, lazima akute kila kitu kimepangwa sawa sawa. Ndio maana nimekuja kukutanana na washirika, nikuje kukutanana na viongozi wenye kuwa mahali hapa wa kanisa lile, na nipate kuwafunza doctrine ya kanisa na niwaoneshe namna gani watakavyotembea ili walete watu kwa Yesu, watu ambao wanakuwa zambini waache zambi na warudirie Mungu, na hapo sasa waandae maisha yao ya umilele, yaani maisha yao ya safari ya kwenda mbinguni.
Asante, nitakusumbua sana hata kama unachoka, ila ikibidi haina dawa. Tuambie, mnatarajia kufungulia kanisa wapi? Na kwanza kwa Bukavu kanisa imeshakuwa na muda wa miaka mingapi?
Kwa Bukavu sasa kanisa imekuwa karibuni sasa na miaka 5 imeanza pale, na sio Bukavu peke yake, sababu hata Burundi tuna kanisa. Tuna kanisa hapo Burundi, kanisa mbili tayari zimeanzishwa pale Burundi. Tuna kanisa Kigali, tuna kanisa Bukavu. Bukavu kuna makanisa matatu, lakini kwa materitwari ingine tayari tumekuwa hapo. Hata Luvungi tuna kanisa hapo, imemaliza miaka 3. Tumekuwa na kanisa huko Burega kwa njia ya kwenda Mwenga, huko tuna kanisa. Tuna kanisa zingine ambazo zinakaa Walungu, tunakuwa na kanisa huko Kalehe na tuna makanisa yengine Kabare, huko ng'ambo wanaita Kavumu, Katana. Yaani kanisa zimeisha kuanza kwa mji wa Bukavu, kwa province ya Bukavu, lakini na kwa nchi zingine za kigeni kanisa zinakuwa kama huko Michigan, Malawi, Katanga. Katanga ni mu DRC, tuna kanisa ya karibuni sita hapo Katanga, Lubumbashi, Kalemie, Kasumbalesa. Tuna kanisa ingine ambazo zimekaa Malawi, nimesema ingine kanisa zimekuwa Michigan na Turki. Huko kote kanisa zimekwisha kuanzishwa na aliyezianzisha huko ni Robonire, mchungaji Robonire ambaye anakuwa fondateur wa Ministère de la Couronne Royale International. Pia tumeshirikiana pamoja na mimi.
Na kwa hapa Uvira itafanya muda wa siku ngapi? Utachukua muda wa siku ngapi kwa kuanza kufanya yani uzinduzi wa kanisa, kufungua kanisa? Itachukua muda wa siku mingapi?
Kanisa hapa imeisha kuanza.
Miaka mingapi sasa?
Hata hapa miaka haijakuwa nyingi. Hapa Uvira najua kama tumekuwa sasa kama mwezi wa miezi 5 sasa. Tumeanza hapa na hivi sasa nakuja kufanya visite ya kanisa limeanza, na nitamaliza kama siku 3 tu, leo, kesho na siku ya kwanza nitarudi.
Asante, najua katika hizo siku 3 tutakuwa tupo pamoja sisi wote, utakuwa na Kibenge TV pamoja. Unaweza kutuambia ni nini hasa unawaambia watu ambao wanakutazama saa hizi kwa ujio wako na kile ambacho unaweza ukawasii watu, maana siku hizi wanapotoka sana, dini ziko nyingi tena zipo tofauti tofauti.
Najua tutakuwa pamoja na mtabarikiwa. Sisi sote tutabarikiwa, mimi nitabarikiwa kwa hapa Uvira na wakazi wote wa Uvira nao pia watabarikiwa kuwa pamoja na mimi hapa Uvira. Nikutaka kusema kitu cha kuambia watu ni kwamba watu wajiandae, sababu dunia inaenda kufika mwisho. Inabidi tuanze kutubu dhambi zetu, tuangalie mahali tumemwacha Mungu, turudilie Mungu tena, ili Mungu apate kutusamehe na apate kutukaribisha tena katika ufalme wake, wakati atatuma mwana wake Kristo Kuja kuchukua kanisa.
Asante, asante. Pia ungetukumbusha jina lako kwa mara ya mwisho.
Jina langu nilisema naitwa kwa jina la Askofu Fredi Dunia Muzaliwa, natokea Bukavu.
Asante kwa muda wako pia.
Asante na kushukuru sana journalist.
Asante na mpenzi mtazamaji wa KTV za Kibenge TV, nadhani umemsikia askofu alivyojieleza. Tumemwahi tu kwa kumkuta hotelini ambapo alifikia kwa kuhojiana naye mawili matatu, ila usitoke kando ya TV yako, maana tutakuwa naye siku tatu nyingi. Tutakuwa naye sana. Ni Amida Kabange nikishika microphone, nyuma ya kamera niko naye mkubwa wangu wa kazi GKF anayenifanya nionekane zaidi. Asante, jiunge nasi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.